Kwa majina ninaitwa Eric Otieno. Mimi ni mfanyikazi wa Hotel 159. Ilipofika jana kitu kama saa 2:30 hivi, tumesikia nduru kwa mama jirani kama anasema sina pesa, na akapiga nduru, kwa nini umeniua? Nilipotoka nje niangalie ni nini inaendelea, nikafungua milango ya hoteli, alafu nikakutana na jamaa moja akashika mkono yake akampiga, na hapa ilikuwa imekatwa na panga. Alafu jamaa mwingine amesimama na bunduki. Vile nimeona bunduki hivi, nimerudi na milango, nikawaambia makoligi zangu msitoke nje, kuna waizi, si wa polisi. Wakarudi tukajifungie kwa hoteli. Hiyo harakati tumejifungia kwa hoteli, tukasikia sauti ya bunduki. Kumbe kuna kijana alikuwa anatoka kwa gate kukuja kuangalia ni nini inaendelea. Alipofika hivi wamekutana katikati, ndiye akashutiwa akakufa hapo papo hapo. Alafu sisi tukajifunga hapo mpaka watu wengi wamekuja, ndio tukatoka nje kuangalia ni nini. Baada ya kuangalia kwa muda sana, ndio tukapata huyo kijana amelala hapo chini, ndio tukagundua kumbe ile bunduki alishoot huyo kijana. Na dakika hiyo mapolisi wamefika wengi, wakafanya utafiti zao, alafu mwili ikachukuliwa baadaye kama siku sasa. Nimewacha kama mwili bado iko hapo, lakini mapolisi walifika, maafisa wote wamefika hapa, wameangalia kila kona. Lakini tukiangalia kwa hii area yetu si area mzuri, inataka ulinzi sana, kwa maana hao waizi wanaweza tembea kila mahali kila mahara. Hata jirani hapa ako na saloon hapa aliibiwa juzi. Kuna mzee mwingine hapa mwenye hii nyumba aliibiwa. Sasa wamekuja hapa. Sasa ulinzi ya hapa si mzuri, ni mbaya sana. Ni kama area yenye inataka ulinzi kabisa, hata mapolisi wanafaa wa patrol hii area ndio tukue secured. Hapa tunatembea mpaka saa 4 usiku tukifunga mabiashara yetu. So saa hii inamaanisha tutafunga saa 12 kwa maana tuko na tension.
Okay, sisi tulikuwa kwa nyumba. So wakati tulikuwa kwa nyumba tukasikia Karo akipiga nduru. Kwanza hata hatukujua ni yeye. Vile tulisikia nduru, tukitaka kutoka nje tukasikia mlio wa risasi. So tukarudi ndani tena. So wakati tulirudi ndani, watu wakaanza kukuja huku hivi. But mara ya kwanza nikimwona Enoch alikuwa amesimama hapo hivyo mahali walimshoot, alikuwa anatumia kuna wifi hapa. So alikuwa anatumia hiyo wifi. Wakati niliingia hivi kwa nyumba ndio sasa tulisikia hizo mambo yote. So wakati walikuja wakamuibia Karo, wakati alipiga nduru walikuwa washamalizana na yeye. Hao watu wakienda, ndio Eric pia alikuwa anataka kutoka, so wakamtaka kumshoot. Wakati alifunga mlango, Enoch pia alikuwa anakuja. So wakati alikuwa anakuja side ya huku mahali hiyo nduru ilikuwa, akakutana na huyo mwenye alikuwa amebeba gun. Akapenduka, kirudi nyuma ndio akamshoot. Juu walimshoot from back, left side, left side. Yeah.
Labda hali ya usalama hii area imekuwaje?
Okay, hali ya usalama haijakuwa poa. Ya vile umemsikia akisema, kuna mzee akaa hapa hivi aliibiwa. Na walikuja tu asubuhi saa 10 tukisikia nduru ikipigwa. Alafu pia huyu wa salon hapa pia aliibiwa. Okay, yeah. Pia ilikuwa tu ni mapema hivyo, haikukuwa usiku sana. Na pia hapa unaona ilikuwa ni hata ilikuwa imefika saa 3, ilikuwa ni saa 2:40. Yeah. Sawa.
Na huyu mzee wa nyumba kumi.
Peter Kadeli, mimi ni elder katika hii Arap Chumo. So hii mambo vile ilifanyika, sikia ilifanyika 8:30, no 8:10, na mimi nilipata habari saa hii 6, saa 12, na nilipata habari ilikuja mpaka hapa, na vile ilifika hapa mwenye hii duka hiyo mama inafahamu, ndio ilipata habari ya kwamba ile kijana sasa aliuliwa, haikuwa kwa hapo, yalikuwa inasimama kando. Anyways, wakati hiyo watu aliona sasa, wakati alimalizia hiyo mambo, ndio sasa alifanya nini? Ndio sasa akapiga hiyo kijana risasi.
Huyu kijana labda unamfahamu?
Hiyo kijana kwa ile boma anafanya, mimi nafahamu mwenye boma anaitwa Pastor Rotich.
Hii nafahamu. Kijana mwenyewe sijafahamu. Nasikia tu ni mfanyakazi yake. Alafu kitu ya pili, hii area yetu Arap Chumo hii iko na shida sana kwa pale ya security. Kwa sababu hapa polisi tuko naye hapa, polisi ine peke yake, ambao sasa akienda patrol pale ingine, so pande hii ingine sasa haifiki. Sasa unaona ndio shida iko katika hapa. Hata juzi tarehe 24 tulikuwa na mkubwa kule Ngata, tuliongea tena mambo hapa Arap Chumo hapa. Hapa security hapa si mzuri bile, iko shida sana, kwa sababu ukijana tena ilikuwa nafunja tena hiyo duka ngine tena iko pale. Sasa unaona, na iko pale ingine hapa mbele tena kuna mali natakia kina mama nang'anyanya kibeti hata mchana. Sasa unaona, so hiyo ndio shida tuko naye hapa ya. Nashukuru vile nyinyi mnakusafika. Nafikiri hata nyinyi mnaona hiyo mambo vile inaendelea hapa. Security hapa very poor, si mzuri vile.
Wycliffe Maroro, mimi ni mkaaji wa hapa Arap Chumo hapa. By 8:30 jana, 8:10 nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba Karo anavamiwa. Na niliposikia kwamba Karo anavamiwa nikasema nani anawavamia? Mwenye alinipigia simu ni anaitwa Euphemia Mama Samaki. Atu wanampiga kwa na panga na kuna mtu ako na bunduki hapa. Nikamwambia usipige nduru basi, kwa sababu mimi nilikuwa mbali kidogo. Nikamwambia piga nduru, watu wafanye nini? Wakuje. So baada ya hiyo nikaona amezimisha simu na kupiga simu haingii. So baadaye ndio nilikuja kufika hapa wakati nilitoka safari yangu nimefika, ndio nikakuja nikafika hapa nikapata yenyewe ni ukweli Karo amevamiwa, na pia huyo kijana ambaye namjua, kijana namjua alikuwa amepigwa risasi ameanguka pale chini. But kuna kitu ambacho nilishukuru sana, kuna askari mmoja ambaye tulipigia simu nikiwa huko Ravine nikimwambia kwamba tafadhali kimbia kwa scene, there's somebody anafanya nini, anavamiwa. Alijaribu kukimbia, ambaye anaitwa Kombo. Alikimbia vizuri sana lakini akafika akapata ndio amefanya nini, ndio ametoka. So in short what I want to say ni ya kwamba hii Arap Chumo yetu security is very poor. Na hapa kuibiwa tunaibiwa kila siku, it's rampant. Ni kila siku tunaibiwa. Tunaibiwa leo, kesho, kesho kutwa na hakuna kitu kinafanya nini ina take place. So we just wanted to kusema kwamba hapa kwetu tunahitaji at least tukuwe na security ya kutosha. Maskari wakuwe deployed wa kutosha hapa ndani kwa sababu mambo imekuwa hapa si mzuri hapa kila wakati. Wamama wanaibiwa vibeti venye mzee amesema hapa hivi. Watu wanakuja hapa na mabunduki, watu wanaibiwa usiku, wanaiba kwa sasa wanapenda kuiba gas, mota nini, pambu ya maji na kuiba ma TV kwa manyumba. Na wengine wanakuja wanakuspray, mnalala kabisa, unapata umeibiwa vitu asubuhi. So I think so we are not happy with this hii area yetu ambayo tunakaa hapa ndani. We need to be assisted at least kama ni maaskari wakati wetu wengi hapa ndani, ndio hata at least ndio tufanye tupate security ya kutosha. So ni hao sina mengi but nataka kusema yule ambaye familia ambao waliweza kupoteza mwenzao, nataka kusema pole sana kwa hiyo. It's a very painful thing. Na pia ambaye madam naye ambaye aliweza kuumizwa ambaye ni Karo, tumesikia kwamba anaendelea kupata nafuu and she's actually ako okay.
Yes, kwa majina naitwa Nelly Sigilai. Mimi pia ni mwanabiashara hapa karibu, hapa ni pangu. Na yes, hapa ni pangu na venye mumesikia kweli tulivamiwa jana.
Angalia kamera.
Na ili happen between 8 and 8:30 wakati maduka zinapokuwa zinafunga, na mimi nilikuwa nimefunga biashara. I had just walked hardly 20 minutes, napigiwa simu naambiwa wakora wamekuja. Hata msichana yangu alikuwa ametoka kwa duka, alikuwa ameketi amesimama hapa nyuma, akaona watu wametembea kutoka pale. So kukuja walikuja na miguu na ni kama wali cross pale kwenye fence pale nyuma, wakaruka wakakuja miguu, na walikuwa about 3 or 4 of them. Wakakuja pamoja kukaribia hapa kwenye duka, wakawa wameachana kiasi. So walipoingia kwa duka ya jirani hapa, nduru zikaanza na watu wa biashara wenye walikuwa wanaelekea kufunga, ikawa ni kutorokea usalama. Ndio huyu kijana ambaye alikuwa anakuja kusaidia akaweza kuuliwa. Kwa hivyo ili happen jana between 8 and 9 p.m. jioni. So kenye tunaomba tu security at least, tuweze kuwa na security ya kutosha, kwa sababu hawa watu wanaonekana ni watu wenye wana confidence sana kwa mambo yenye wanafanya. Yaani ni watu hawana haraka ku terrorize watu, wana biashara. So wame instill a lot of fear within us.
So if we can be helped in whichever way that is possible so that wananchi waweze kufanya kazi kwa utulivu na peaceful, so that tusikuwe na ile harakati ya kuogopa, tuweze kufunga maduka mapema kwa sababu ya kuogopea security. Ni hayo tu. Yeah, they are rampant. Hata pale salon kuliibiwa hapa kwenye hii premises si kitambo sana. So ni kana kwamba hawa watu wame gain confidence ya kwamba they can just come terrorize people and go. So I think it is something that it can be looked into because watu wakikutana pamoja na security ikiwa, I think raia watafanya kazi kwa uzuri. Otherwise for now people are so terrorized, we are in fear, we even don't know we should be closing businesses mapema ama tutafanya vipi. Target ni kama ni pesa, kwa sababu huyu mama jirani walishinda wakimpiga wakimwambia toa pesa mama, toa pesa mama ama tukue. So sana sana ni pesa nafikiri ndio ana target, na walikuwa wamebeba nasikia kagunia ambapo walikuwa wameweka hiyo bunduki ndani. So kind of wanatembea na hiyo confidence na wakatoka wakaenda peacefully mpaka pale kwa barabara, ijulikani walipanda juu ama waliteremka chini. So ni watu wako confident na chenye wanafanya, na it's like they know hata tukifanya yenye tunafanya hakuna kitu itatufanyikia. So kwa raia it is becoming a fearing